Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa tunataka kutekeleza ile ahadi tuliozungumza kwamba tukimaliza masala au hukumu ya kijana juu ya wazazi wake wawili, tutakuja kwa wazazi wawili nao wana haki gani kumfanyia mtoto wao kulingana na masala ya baba na mama. Kwanza atakayejulikane, si kila mtu ataitwa baba, lakini mama ataitwa mama kwa njia yoyote maadamu amezaa. Lakini baba anapozaa hawezi kuitwa baba ila kwa njia ile iliyoweka sharia ndio aitwe baba. Tunapozungumza hivi ni kwamba baba atakapoitwa baba wa fulani ni mpaka awe yule baba alimuoa mama kwa njia inayotakikana sharia, si njia ya kutaka ya hawa nafsi yake. Lakini anapomuoa kwa njia inayokubaliana na sharia, basi yule ataitwa baba na atakuwa ana jukumu la ule kijana aliyemzaa kumsimamia. Lakini atakapomzaa kwa njia ambayo sharia haikukubaliana nayo, haitwi ni baba. Japokuwa watu muita baba, lakini haitwi ni baba. Akamzaa mtoto nje ya ndoa, akamzaa mtoto nikaha haikusihi, haitwi ni baba. Na baba kama huyu ambaye atampata mtoto kinyume cha sharia nje ya ndoa, ama ampate ndoa haikusihi, hana jukumu lolote juu ya ule mtoto, hana jukumu lolote juu ya mtoto. Kitu atakachokuwa nacho yeye, atakuwa ana adhabu ya ule mtoto itakaompata, kwa kwamba ni mtoto wa zina. Ikiwa ni mtoto wa zina, basi kila uchafu atakaofanya ule mtoto, yule baba ana hiswa yake. Kila uchafu atakaofanya ule mtoto, baba ana hiswa yake. Vile vile na mama pia atakuwa na hiswa yake katika ule uchafu aliofanya yeye na baba mpaka akapatikana ule kijana. Lakini masala ya jina ya kuitwa ni baba, baba hatoitwa ni baba. Lakini mama japokuwa amezini akamzaa ule mtoto, ataitwa ni mama. Na kijana ana haki kwa ule mama, japokuwa amezini ule mama, ule kijana ana haki ya kumtunza mamake na kumheshimu na kumwangalia, lakini hana haki kijana ule kumwangalia ule baba. Ule kijana hana haki ya kumwangalia ule baba kwa sababu ule kijana amepatikana kwa njia ya zina. Lakini mama ana haki ule kijana amwangalie mamake. Kwa sababu hii ndio tunataka kuzungumza masala ya baba na mama. Mama na baba, sharia imeweka hukumu zote, gharama zote, masarifu yote ni juu ya baba. Mama hana lazima ya chochote juu ya mtoto wake atakayemzaa. Muhimu wake ni baada ya kumtoa tumboni, basi wajibu ni wa baba, ikiwa nkusondeshwa, nkufuliwa nguo, ni kuoshwa mikojo, mavi, kupelekwa skuli, kupelekwa madrasa, kufanyiwa chochote, chakula, nguo ni juu ya baba. Mama hana hukumu yoyote wala hana wajibu wowote juu ya ule mtoto. Anapoyafanya mama ya kumwangalia mtoto wake, huwa ni ihsani, huwa ni ihsani, ni wema wake na huruma zake kumfanyia ule mtoto. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matakatifu Al-Qur'ani Al-Karim akatuambia katika Suratul Baqara juzu ya pili, sayaqulu sufaha Mwenyezi Mungu akasema, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ni juu ya yule alozaliwa. Alozaliwa ni baba ndiye alizaliwa, ni juu yake nini? Gharama, kuangalia wale wazazi watakuangalia wale watoto. Yule baba ni juu yake kutoa gharama kuwapa wale mamama wanaowalea wale watoto, wawape chakula, wawape nguo kwa kadiri ya uwezo wao. Lakini mama ana haki ya kukataa kwamba mimi sitaki kumlea huyu mtoto, tafuta mtu akulelee, hana makosa. Utauliza, ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu asema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima ar-radha'a. Utaifasiri vipi aya kama hii? Aya hii imekuja kwa fi'l mudhari, lakini imependelewa ni amri, tena amri ya najbi, si amri ya ujubi, kwamba wale mamama waliowazaa watoto wawalee watoto wao miaka miwili. Hii ni kwa njia ya najbi, si ya ujubi. Akitaka atamlea, hataki atamwambia bana, tafuta mtu akulelee. Lakini hii ni haki. Mwenyezi Mungu asema kwa njia ya najbi ni haki zaidi, ni haki zaidi ule mama alemzaa ule mtoto amlee yeye, kwa kuona na ile atakuwa na nini, ana shafaka, ana huruma, atakuwa na mahaba kwa kile alichokizaa. Akipelekwa kwa mtu mwingine, pengine kitapata tabu kile kitoto. Ndio Mwenyezi Mungu akasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada yutima radhaa, kwamba wale mamama ndio haki zaidi wawalee wale watoto wao waliowazaa, lakini si lazima. Baba ndiye mwenye lazima ya kuwashughulikia mambo yote haya. Maalasif shadid, masikitiko makubwa na hasara kubwa, khusranan adhiman wa halakan kabira. Leo utawaona mababa wanawazaa watoto, baada ya kuwazaa pengine itokee suu tafahum na mama amwate ule mke wake. Anapomwata ule mke, badala ya kutunga sharia atavunja sharia, tamtukana, ampige, amtoe nyumbani, ikiwa na vijana nazo azitole mbali, yeye hataki kujua, ataka mke mwingine. Ni makosa makubwa. Mwanamke akiwakwa hatolewi nyumbani, wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayina. Mwanamke anapowakwa haifai, ni makosa makubwa kumtoa nyumbani. Lazima mwanamke abaki ndani ya nyumba. Wewe bwana utatoka utafute pahali ukalale, utamwata mwanamke ndani ya nyumba mpaka amalize eda, umwangalie kwa chakula, umwangalie kwa nyumba, umlipie. Akimaliza eda, hapo unayo nafasi ya kumtoa. Lakini leo jahili ilipokuwa ni nyingi na kibri, ukimwoa mwanamke ukikosana naye, ukimwata utampiga mangumi, umtupie nguo barabarani, umtukane, nenda zako, ilhali umekwenda kinyume cha sharia. Na hizi ni hukumu zimewekwa na Mwenyezi Mungu na utahukumiwa. Usistarehe na mwanamke kesho ukamwona kama kitambaa cha mikono cha kufuta mikono. Lazima muheshimu. Humpendi tena, muwate, muweke ndani ya nyumba, muweke eda mpaka amalize. Akimaliza eda, mbia bismillah, shika njia uende kwenu. Lakini haina mujarabu kumwata mwanamke umtukane, umpige mangumi, umtupie nguo nje, nenda zako, hutaki kujua chochote. Na akiwa na vijana ndio kabisa utajua wewe na watoto wako. Watoto si wake, ni wako, ndio mwenye hukumu ya kuwatumikia wale watoto. Leo ujinga ulioko mwingine, Kutojua kusoma watu, kutojua ilmu, jahili imetufinika. Mwanamke akiwatwa utamwona mume mwingine ashikwenda kuingia kule nyumbani, amalika eda. Nani alikwambia umalika eda wewe? Nani wewe? Mwanamke mwenye kumwalika eda ni ule ule alimuata. Lakini utaona akiwatwa leo mwanamke ya siku ya pili utakuwa tayari mfumfuli mwingine amekwenda, ameingia ndani ya nyumba, ametawala. Ule si mke wako bwana, huna ruhusa hata kumwambia hata ishara, madamu talaka ni rajii, madamu talaka ni rajii, huna ruhusa hata ishara kumwonyesha kwamba mimi ukimaliza eda nataka kukuoa. Mwanamke ambaye waweza kumpa ishara kwa mbali, waweza kumpa ishara kwa mbali tena, ambayo si swaraha, ni ule alofiwa na mumewe au alowapa talaka bai, utaweza kupeleka ishara kwa mbali, lakini hufai kumwambia swaraha kwamba mimi ukimaliza eda nataka kukuoa. Hiyo ni makosa makubwa. Warajii ndio kabisa, kwa sababu ule wa talaka rajii bado ni mke wa ule ule aliyemwata, uko tahti ya miliki yake, katika tasarufi yake, huna ruhusa kumwingilia. Henda wakaregeana kama Qur'ani ilivyotuambia, waman yattaqillaha ja'al lahu makhraja. Baada ya kwamba shamwata huko ndani ya nyumba, henda Mwenyezi Mungu akatoa ndia, wakasikizana. Lakini leo utaona sharia kila mmoja hulitumia atakavyo yeye, sheria yake na akili yake, sheria yake ni maoni yake, sheria yake ni mahawa yake. Hakuna sheria ya Mungu, hakuna sheria ya Mtume. Hii mukadima yetu ya masala ya mke na mume ni marefu, na mara nyingine henda ule mume alimwata ule mwanamke akawa bado ana deni wadaiwa ya mahari. Sasa mahari yale ambayo yuwadaiwa na akatiania hataki hatamlipa, mimi huyo anidai 50,000 katika mahari yake, lakini vile tulivyoudhiana nimemtukia simlipi. Basi utaandikiwa madhambi wewe kutoka siku uliomuoa mpaka kufa kwako, umezini na ule mwanamke. Badala umemuoa kisawasawa, umeketi vizuri, lakini ikawa nia yako kwamba huyu madamu ameniudhi, madamu amenifanya kadhaa, simlipi mahari yake, basi Mwenyezi Mungu atakuandikia kutoka siku uliomuoa mpaka siku uliomwata wewe umezini na ule mwanamke. Haya ni mambo wengi hawayajali wala hawayajui wala hayafikirii. Mwanamke si mtu wa kutezewa, mwanamke ni mtu mtukufu, lazima ahifadhiwe, lazima atunzwe. Inshallah tutaendelea na mada yetu hii siku zitakazokuja mpaka tufike mwisho wa baba na mama juu ya watoto wao. Wa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum.